Pasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Mtu huyu akapewa kwanza maagizo ya kuvusha watu. Mbona leo ni misamiati inavusha watu? Mbona leo ni maneno maneno, porojo porojo? Leo ni usiku wa open doors, open hands, mwaka wa raha, mwaka sijui wa nini. Kuna mambo mengi yanatajwa. Amen, amen, amen. Ukiwauliza haya mmeyapata wapi, watakwambia nini? Ni ufunuo. Lakini hapa hapakuwa ufunuo. Hapa alikuwa anaambiwa mtumishi wangu Musa amekufa, sasa nataka kukupa na wewe zamu ya kuvusha hawa watu, lakini ili wavushe ni lazima wewe usiende kulia wala kushoto, upitie ndani ya maagizo aliyokuagiza Musa. Amena. Na sisi ili tuvuke ni lazima tupitie katika maagizo ya ROHO MTAKATIFU. Amena, amena. Kwa sababu yeye tu ndiye aletaye ukamilifu katika watu wa Mungu, na akiwa juu yetu matatizo ya mwaka huo yatanyamaza, yatafutwa, hayatakuwepo, kwa sababu yeye ni moto, atayateketeza, atayaangamiza. Mapepo hayatakufuata, uchawi hautokuwa na wewe, nguvu zozote za giza zitakuwa zimeangamia. Wewe unavuka kwa utukufu wa Mungu. Haleluya, amen, amen, amen. BWANA YESU asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maagizo sio maneno ya wanadamu. Joshua hakuwa na maneno yoyote ya kuwavusha wale watu pale, na mwaka huu maneno yale hayawezi kukuvusha, ni madogo sana, kwa sababu wewe ni mkuu kuliko yale maneno. Ili najipendia, Waswahili wanasema raha ufanye nini? Ujipe mwenyewe. Kama hauna raha usifikirie utakuja kuipata tu ovyo ovyo. Hapana, lazima kwanza uitafute, lazima uwe na, lazima ikukae, lazima iwe ndani yako raha, kwa sababu raha ni kitu cha ndani, sio cha nje. Bwana asifiwe. Raha ni kitu kiko ndani ya moyo wa mwanadamu, na usipokuwa na raha usifikirie ya kwamba yupo ambaye atakupa raha, mpaka umpate Yesu, ndiye mfalme wa nini? Aletaye raha. Lakini maagizo ya ROHO MTAKATIFU yako tofauti na maagizo ya wanadamu. Mimi katika Roho asema hivi, hamtavuka nyinyi saa 6 usiku, kwa sababu mmezoea kuvuka na matatizo yenu. Yeye Roho asema saa yake ameileta kwenu, ili ukiwa unasimama unavuka, shetani mwenyewe atashangaa. Shetani hatuelewa, mapepo hayataelewa, mizimu haitaelewa, majini hayataelewa, uchawi, matambiko, matindiko, mafukizo, manyunyizo, waganga na damu zozote, maandishi yoyote, nafaka zozote, majani, chochote na mawe hakitoelewa. Haleluya! Kwa sababu Roho wa Baba yenu ndiye atoaye maagizo. Ataka muishi vipi, mvuke vipi. Amen. Amani yenu imepangwaje? Mwaka wa mshahara, sio mwaka wa kusema utashai utafanya nini. Kama mambo hayakai vizuri kiuchumi, huwezi kuwa na raha. Amina. Kwa ajili ya afya tutaachilia upako utapona, lakini hakuna upako wa nini? Wa fedha, lazima uhusike. Miracle money hamna, zitatoka mbinguni. Kama aliambia Israeli, sitashusha mana tena kutoka mbinguni. Hakuna benki Mungu anaweza akaichukulia fedha akuletee. Hapana, lazima uhusike, ufanye kazi, kwa sababu asiyetumika na asile. Kama hauna kazi mwaka huu, Bwana akupe kazi. Amen. Kama biashara imefeli, Bwana aimarishe biashara, uwe na sherehe. Kama kazini kuna matatizo, yule anayekutatiza Bwana mtume hata Dodoma akuache wewe uwe na amani. Amen, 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 amen. Inawezekana kwa sababu ni maagizo ya ROHO MTAKATIFU, sio ya malaika. Nikiwa nasema malaika wanajua. Amen. Nikiwa natamka malaika wanaelewa.
Chochote, ambaye ni Roho wa Baba yenu. Haleluya! ROHO MTAKATIFU, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza, aletaye ujasiri wa kusimama, mapepo yakatetemeka. Kinachoharibu maisha ni majini, mapepo, uchawi, uganga, lakini akiwepo Roho, yeye anafagia, wewe unapita. Haleluya! Amen, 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 amen. Amen, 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 amen.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya ROHO MTAKATIFU. Ni katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba, jengo la Vodacom.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.